Songa mbele ni kuwa waendeshaji wa magari ya umma hapa jijini Mombasa hii leo walijipata pabaya baada ya maafisa kutoka Mamlaka ya Usalama Barabarani Nchini, yani NTSA, walipoendesha msako wa kushika magari ya umma ambayo yanakaidi sheria za trafiki. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Nelson Mzee, mamlaka hiyo imechukua nambari za usajili za magari hayo ambayo inadai kuwa itaziweka hadi pale wenye magari watakapojitokeza.
Katika operesheni hiyo iliyoanza jana, magari zaidi ya 30 yalikamatwa na kuchukuliwa nambari za usajili. Kwa mujibu wa naibu mkurugenzi wa kitengo cha uchunguzi wa ajali katika mamlaka hiyo, Kanali mstaafu Jared Aden, amesema kuwa operesheni hiyo inanuia kuangalia iwapo waendeshaji wa magari hayo ya uchukuzi wa umma wanazingatia sheria vilivyo ili kuona kuwa usalama unadumishwa.
Some of the issues we are checking is the inspection sticker, the road service the general condition of the vehicle, and to ensure that the drivers have the necessary documentation to allow them to drive PSV vehicles.
Vitu tulivyokuwa tukiangalia katika magari haya ni leseni za barabarani na kuhakikisha kuwa madereva wako na sajili sahihi ili kuhakikisha kuwa wanaendesha magari ya uchukuzi wa umma vyema.
Linet Omondi ambaye ni mmiliki wa gari la uchukuzi wa umma hapa jijini Mombasa ni mmoja wa wale magari yao yamesemekana kuwa na hitilafu na ameshangazwa na hatua ya mamlaka hiyo kuchukua nambari za usajili.
Kuna magari ziko na fake TLBs, kuna magari hazina seat belts. Those are the things they wanna check. Na kama gari haiko na hizo vitu zenye zinatakikana, wanang'oa number plate. Hawang'oi number plate uende kotini, wanang'oa number plate urekebishe gari upeleke inspection. After the inspection gari yako utaregeshewa plus the number kama iko in order.
Mamlaka hiyo imesema kuwa inapania kuendeleza operesheni hiyo katika jiji hili la Mombasa katika siku zijazo ili kuona kuwa sheria za barabarani zinafuatwa na vile vile kudumishwa nidhamu barabarani. Wengi watasubiri kuona iwapo mikakati hii ya NTSA itaweza kuwafikia lengo la kupunguza vifo barabarani, huku mamlaka hiyo ikitoa ripoti inayoonyesha watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao kufuatia ajali za barabarani mwaka jana. Nikiripotia habari za Mwambao, mimi ni Nelson Mzee.